Nakwambia vijana, kitu ni moja na kitu pia ni yenye watafikiria. Mahali baba alituacha hapo ndo tunabaki, na pia na niwache kuclap, na pia usijaribu kuleta utatanishi kwa bunge, sababu bunge la mwananchi la Soweto ama Jacaranda ndiyo sauti ya mwananchi wa kawaida inakujanga kuongea. Sasa mimi kama Mulunje nimekuja kuongea sauti ya common mwananchi. Waluya, I'm not a tribalism man, I'm a spiritual man. I'm not a religious man. Wacha kuniincite. Wacha tuendelee na mada ambayo tulikuwa tunaongea. Mr. One Hour, mimi nilikuwa nadai kusema kwamba hii Kenya venye tuko saa hii, kijana yoyote ako na majukumu ya pia ya uongozi. Ndo maana unaona saa hii we click hadi na matako, usiogope kuclick. Unapoona siongee kitu ya maana, we click tu, usiogope kuclick, lakini lazima nitaongea. President wa bunge la mwananchi Jacaranda, nimekuja kuongea na wewe kwa media, hata kama uyuko live on live, lakini nimekuja kuongea na wewe kwa media. President mjukuu wa bunduki, nataka uelezwe pia na wana hawa, sisi kama vijana pia kuna ile portion yetu kama vijana pia tunapewangwa ya kazi.
Waluya bwana Korole yoka doyo huko kacha bwana.
Waluya msaba. Kwani Waluya tutazikwa kaa Raila na tumbo.
Ni hao.
Sisi tunapenda tumbo. Oh, naongelelea tumbo. Sasa kitu iko ni President wa bunge la mwananchi, tunakuomba sisi kama mavijana wa Lower Savannah, Embakasi East, huku sisi tujui huko juu, lakini chini, hata tukijaribu kutetea chini, ground imekataa, inasema ni ule, lakini huko juu ni two term. Huko chini ground imekataa na siwezi ongea huko chini. Huko chini. Huko chini ground si mimi ama wewe, wananchi na ground.
Ongea ifikie Kasongo bwana.
Hata tukijaribu kutengeneza ground imeharibika. Mimi kama Baba Blessing, Baba Gifts ama Mlunje ama Frank Pass Juma Oduor. Nimeoa kwanza Mkikuyu. Sasa president wetu jaribu kutuangalia sisi vijana. Juu wacha mjukuu nikwambie tu kweli na sikufiche. Hata watu unaona hapa ama watu unaona hapa, venye Jauma alitolewa, venye Randere alitolewa, pia ukicheza flat hivyo hivyo tu. Unajua bunge la mwananchi ni kufuata stra na demokrasia, sio ndio bunge ama? So consider vijana without including youths in your aspirants or your governance, my friend, huwezi enda mahali. But if you include youths, youths watasimama na wewe. Ndio maana mimi hata angalieni kichwa yangu nilinyoa after wale watu walikimbizwa. Nani, wacha kucheka. Nilikuwa nimesema after 2024 one hour sitajanyoa mpaka wenye walinidhulumu pia wadhulumiwe. Na Mwenyezi Mungu akanibariki akafanya kwamba wakatimuliwa, Baba Blessing akanyoa. Walinikalisha Kenyatta mwezi, kina Calvin Machochongo. Hivyo hivyo tu. So mimi najua regime ya sahi si ya marungu. Regime ya sahi na kuchange society. So change society so that we as youths pia tusikie fine. Tusikuwe ati ni marungu tu. Sa, wacha kucheka hapa, tuko udaku, tuko kwa bunge. So hivyo ndio nilikuwa nataka tu kukwambia mjukuu wa bunduki. Ukicheza flat ni ile ile tu kitu imefanyikia wenzako tu ndio pia itakufanyikia ukicheza flat. Lakini venye nimekuona mjukuu, wewe uko right na uko sawa. Mimi najua uta control my boys, utatu maintain so that we can make and maintain our body. Asante sana. Nikaanza kuona malaika wawili wamevaa white. Kidogo wazungu wawili wakakuja.
Wakanitoa rani wana, unaweza kumbuka kweli?
Nilikuwa
Nilikuwa nimeamua wacha kukohoa, una corona.
pole pole.
Ah, mtu asi akikohoa usimwambie unakohoa. Zingatia mdhamini.
Aya, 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 aya. Aya, aya.
Nimenyoa.
Fika na Yesu. Aya, aya, aya. Nitoke ku. Umosi kama wana wa mtu wa ODM. Na ukiona umesika vitu zako, umeona unaweza tengeneza party yako, toka ODM, tengeneza yako. ODM sio yako unapigania, ni yako. Sifuna, tafadhali enda tu Jubilee, DCP na hizo zingine, lakini ODM kuna wenyewe. Niweze uswa na Uhuru. Uhuru usinunua ODM. Ila pole.
Eyawa.
Sifuna, pole. Orengo, poleni. ODM ni yetu. Viwezi ipanda mlima, aje ipande. Mbona tusaidia kitambo? Saidi anatupeleka Kanaan aje? Tuko Kanaan tayari. Tuko Kanaan.
Tukielekea Singapore.
Tukielekea Singapore. Hakuna Kanaan nyingine, Kanaan hii. Ukingoja Kanaan yako, hakuna Kanaan nyingine. Kanaan hii. 2032 Singapore. Ati sisi tukupikia William Samoei Ruto kura.
Eyawa.
Tulisimamisha Raila. Tukasema huyu ni mtu ni mbaya zaidi. Aende huko Bondo. Akaenda wakamtesa, wakamtesa. Walikuwa wanaamka asubuhi na mapema. Wakafanya kazi yao. Wakafanya kazi yake hadi akakufa. And then mfanye kazi yake bado. Lakini Ruto ni two term.
Eyawa.
Hapo na tutoki. Tutoki ndio tupate nini? Tuseme huko serikali tena tutoke tena tupiganie kitu tuko nayo. Kwani sisi ni wajinga? Ati tena Raila Amolo Odinga alitoa kwa tear gas. Ati tena sisi pia mahali penye tear gas inatoka. Ati huku tuende? Hapana, Roni mahali inatoka. Huku ndo tuko.
Eyawa.
Kabisa.
Hata nyinyi muende. From 1963 Jaluo kila tu maandamano, Jaluo naenda tu maandamano. Hata sasa hivi bado wanadanganywa na wazee wengine wamekula serikali miaka yote. Ati wana bargain. Una bargain na mama yako?
Eyawa.
Una bargain ya nani? Nani amekutuma utubagenie? Tuna bargain na Ruto. Ndio tukipata ifiki chini mnakula. Ruto tunakupeleka deni. Kwendeni huko. Tuna bargain. Ruto kuja kwa meza. Raia pate nini? Hakuna. Mmebageni miaka yote. Hakuna kitu tulipata.
Eyawa.
ODM nani ya Oburu?
Youth leader.
ODM ni yake ya ndugu yake. Sio ya Ida. Ida ni bibi mwenye ametoka game akakuja Bondo. ODM ni ya Raila.
Joey.
Na damu ya Raila. Oburu.
Eyawa.
Oburu akiwacha, upende usipende, hata huyu Junior atakuwa ni mbaya aje, ni yeye. Ukiona hutaki ODM, tengeneza party yako. Ukituona utupige ngumi. Tuko ODM. Unapigilia ODM. Wewe ulileta ODM. Ulitengeneza. Tengeneza party yako. Tulete mtu mwingine. Oburu ni mzee. Kumbavu wewe.
Eyawa.
Wazee watoke. Which means wewe hutaki kuwa mzee. Ukifika miaka 40 kufa. Ukienda sana 50 kufa.
Eyawa.
70 kufa zaidi.
Eyawa.
Sasa 90 hutaki miaka 90, watu wa 90 wote wakufe, ndio sasa Gen Z afurahi. Kumbavu Gen Z. Kama wewe ni Gen Z, kumbavu kana. Ati.